Yo bwana, kuna hii picha ambayo nimeweza kukuwekea hapa inaonyesha kwamba kuna huyu president wa Burkina Faso ambaye anajulikana kama vile sijui Ture nani, ana jina gumu huyu. Burkina Faso majina yao huwa ni magumu. Ukitaka kujua majina yao ni magumu, kaangalie mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje. Mtazamaji, hata kusoma mwenyewe unahitaji uelewe vizuri. Unaitwa sijui Oduga, Odugao, sijui Odugo, Ogodu, Ogodu. Angalia tu Google hapo mji mkuu wa capital city ya Burkina Faso inaitwaje, alafu utakuja kuniambia kweli watu wa kule wana majina magumu. Yaani capital city inamaanisha mji mkuu, kama vile mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma, Kenya ni Nairobi, Rwanda kule Kigali, yani Burundi Bujumbura. Sasa mji mkuu wa Burkina Faso wewe download Google hapo uone utaletewa vipi, afu usome hilo jina. Yaani ndio utajua watu wa kule wengi wana majina magumu. Sasa tuachane na hayo, nilikuwa nakupa tu ka story fupi. Sasa kuna huyu mwamba, huyu president wa Burkina Faso ambaye kwa sasa ni president ambaye anapendwa zaidi, anapendwa kabisa kupindukia, sio kupendwa kwenye nchi yake bali kupendwa na hata nchi nyingi za Afrika, sababu kuna siku hata ameweza kuhudhuria nchi mbalimbali, wakaona wananchi wa kule wanampongeza sana. Ilipofika wakati wake yeye kutoa hotuba, watu wengi walikuwa wanasherehekea na hata nchi ambazo zingine sio nchi yake. Sasa nini kumaanisha kuwa anapendwa sana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Huyu mwamba anapendwa sana. Ni sababu gani anapendwa, mtazamaji? Ni sababu yani yeye anaenda tu na haki, anafanya vitu vya haki tu, hadhulumu mtu. Sababu kuna vitendo fulani aliweza kufanya, kuna aliweza kuwapatia wakulima mbolea za bure waweze kupalilia mimea yao, akawapa mbegu za bure wakulima, na yale yanajulikanaje matrakta, matingatinga yale ya kulima akawapatia bure tu waweze kulimia. Huyu president. Wale waliokuwa hawana nyumba akawasaidia na manyumba waweze kuishi tu bure. Sasa ni viongozi kidogo sana wanafanya mambo kama hayo. Sasa huyu kiongozi ndo maana anazidi kupendwa. Lakini pia kupitia uongozi wake kule akawatoa wazungu wote kwenye jeshi, akasema hataki ukoloni mambo leo hapa. Kwa nini jeshi letu liwe na wazungu na wakati wa raia wa Burkina Faso wako hapa, mbona wasipewe hizo kazi? Akawatoa wazungu wote akaweza kuajiri majeshi wengine ambao ni wananchi wa Burkina Faso. Na hata zile media ambazo zilikuwa za kigeni zote akazitoa pale. Sasa akasema Burkina Faso itakuwa inatengeneza media za Burkina Faso ndio itakuwa zinatoa habari za Burkina Faso, hataki media za kigeni. Huyu mwamba wa Burkina Faso. Sasa kupitia hivi amekuwa akipenda sana nchi yake. Kuna wale majaji, mtazamaji, wale maloya, wale mawakili huwa wanavaa kofia fulani hivi za kikoloni. Pia wale majaji huwa kuna kofia fulani wanavaa za kikoloni, zile zilikuwa zimeidhinishwa na wazungu. Bwana huyu mwamba kwenye nchi yake alikuja akazitoa zile kofia na akasema majaji ama mawakili waweze kuvaa kofia ambazo zimetengenezwa hapa hapa Burkina Faso, kupitia zimetengenezwa kupitia mimea hapa hapa Burkina Faso. Sasa huyu ameweza kufanya mambo mengi maeneo ya Burkina Faso na akaweza kutengeneza barabara, umeme, kila kitu kikaweza kuwa sawa, hadi maraia kule wanamshukuru sana na wanasema kwamba anafanya kazi vizuri, hivyo basi wanatamani hata asiweze kuondoka madarakani. Sasa mtazamaji, unajua ukiwa unafanya vizuri sana na unasifiwa na watu wengi, basi kuna wengine hawakupendi, sababu wanaona kwamba huyu mwamba anataka kututobolea siri zetu sisi wengine tuliokuwa kwenye madaraka. Sasa inabidi wanakufanyia mafigisu figisu tu ili waweze kukuangamiza ama waweze kukupoteza. Naye mwenyewe yuko imara kabisa, sababu anasema watu amejaribiwa kuuliwa mara kama 8 mara kama 7. Kuna siku hata amewekewa sumu kwenye chai, lakini hakunywa chai hiyo. Ana kitu anajilinda pia yeye, yuko na mambo yake ambayo anafanya aweze kusense hali ya hatari. Anasema aliwekewa sumu kwenye chai lakini hakunywa chai hiyo, sababu aligundua kuwa chai hii Iko na sumu. Mtazamaji, na aliyefanya hivyo akamchukulia hatua kali sana. Yani huyu president wa Burkina Faso ama huyu rais wa Burkina Faso anasema amejaribiwa mara nyingi kuweza kuuliwa ili aweze kutolewa madarakani na hata wapinzani wake pia, lakini wameweza kushindwa. Na anasema yeye mwenyewe anasema Mungu ndio anamlinda tu peke yake. Kuna mwamba mmoja, kuna picha hapo nilikuwa nimekuwekea mara kwanza, ama ukiangalia kwenye picha ya mwanzo hii video utagundua kuna jamaa ule mlinzi wake ambaye ni bodyguard, nimemweka duara hivi, duara la njano. Yani yule jamaa aliweza kuhongwa dola yani milioni 50, yani $50 million. Hiyo ukiweka Kikenya ama Kitanzania inakuja bilioni 1 mtazamaji, halafu ki Kenya inakuja milioni 50. Aliweza kupewa hiyo pesa ili tu aweze kumsaliti huyu president wake. Lakini alichokifanya huyu mwamba, aliweza kuzichukua zile pesa, halafu mwisho wa siku akazileta kwa huyu kiongozi, kwa huyu rais, na akasema mtu fulani ameweza kusema kwamba niweze kukusaliti, kukupeana ili uweze kuangamizwa na mahadui. Bwana, rafiki kama hao ndo anahitajika. Huyu mwenye kwa hapa nyuma ni bodyguard wake. Sasa unajua bodyguard wako ndo mtu ambaye anaweza akakufanya uweze kuuliwa, na kwa sababu yeye ndo anafaa kulinda. Akitaka kuua anaweza kuua, ama akitaka kutumia watu wa kuua anaweza kukumaliza pia. Ndio maana unaona wengine wanachukia mabodyguard. Utapata maselebu wengi hawapendi mabodyguard. Sasa huyu bodyguard wake ama huyu mlinzi wake akaweza kuchukua zile pesa na hakufanya kitendo kama hicho, bali alikuja kumjulisha. Na aliyefanya kitendo kama hicho, aliyetuma hizo pesa, aliyepeana hizo pesa ili kiongozi huyo aweze kuangamizwa, basi akaweza kukamatwa na akafunguliwa mashtaka, akawekwa ndani maeneo ya Burkina Faso huko. Sasa mtazamaji, sijui kama wewe una rafiki kama huyo ama rafiki wako wewe ni wakitamaatamaa. Kama una rafiki ambaye anaweza kukataa bilioni 1 kitanzania ama dola milioni 50 mtazamaji, basi jua hapo una rafiki mzuri, sababu wengi wangekuwa tayari washakubali na ingekuwa ushaangamizwa na mambo yako yameweza kuisha kabisa. Ila kama una rafiki kama huyo, basi jipige kifua hapo na uweze kundondoshea comment kwenye comment section. Mtazamaji, kama unaona huyu bodyguard alifanya kitu sahihi, basi kapate kundondoshea comment hapo, uniambie bwana bodyguard hapa aliweza kufanya kitu sahihi kabisa. Ila kama unaona huyu bodyguard aliweza kuzengua hapa, angechukua hizo pesa, basi dondosha comment yako hapo, niambie bodyguard alizengua.